RUSSIA yalaani sera za kinafiki za Marekani kuhusu uchunguzi wa mahakama ya ICC dhidi ya Israeli. Russia imekosoa vikali sera za kinafiki na kindumakuwili za Marekani kutokana na kupinga uchunguzi wa mahakama ya kimataifa jinai ICC kuhusu uhalifu unaofanywa na Israeli kwenye vita vyake vya miezi kadhaa dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Na wakati huo huo inaunga mkono hati ya kukamatwa Rais Vladimir Putin iliyotolewa na mahakama hiyo hiyo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia Maria Zakharova anasema kwenye ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram kuwa Washington iliunga mkono kikamilifu bali ilichochea utoaji wa vibali vya ICC dhidi ya uongozi wa Russia, lakini Marekani yenyewe haitambui uhalali wa mahakama hiyo ya ICC inapotaka kuchunguza uhalifu wake na vibaraka wake. Zakharova ameshutumu msimamo huo akiutaja kuwa ni upuuzi wa kifikra. Mwezi Machi 2023, mahakama ya ICC yenye makao yake The Hague nchini Uholanzi ilitoa hati ya kukamatwa rais wa Russia Vladimir Putin ikimtuhumu kuwa amefanya uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Wakati huo rais wa Marekani Joe Biden alisema uamuzi wa ICC wa kutoa hati ya kukamatwa Putin ulikuwa wa haki. Wakati huo huo, wabunge wa Marekani wapo kwenye harakati ya kuandaa muswada dhidi ya mahakama ya kimataifa jinai iwapo itaamua kutoa hati za kukamatwa maafisa wa ngazi za juu wa Israeli wanaotuhumiwa kufanya uhalifu wa kivita huko Gaza. Jumatatu iliyopita, katibu wa habari wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre alisema kuwa Washington haiungi mkono uchunguzi wa ICC kuhusu jinai za kivita na jinai dhidi ya binadamu zilizofanywa na Israeli huko Gaza. Mahakama ya ICC ambayo inaweza kuwafungulia mashtaka watu binafsi kwa uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu na mauaji ya kimbari, kwa sasa inafanya uchunguzi kuhusu uhalifu wa kivita unaoripotiwa kufanywa na jeshi la Israeli dhidi ya raia wa Palestina wa ukanda wa Gaza. Zaidi ya Wapalestina 34,000 wameuawa na makumi ya maelfu ya wengine wamejeruhiwa kwenye mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala huo huko Gaza. Vilevile, taifa la Russia limeruhusu wanawake Waislamu wanaoomba uraia kutumia picha za vazi la hijabu. Serikali ya Russia imelegeza masharti ya kanuni zinazohusu maombi ya raia wa kigeni wanaoomba uraia na itaruhusu mwanamke wa Kiislamu kutuma picha za passport zinazomuonesha akiwa amevaa vazi la staha la Kiislamu la hijab. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo. Sheria hiyo mpya itaanza kutumika Mei 5, siku 10 baada ya kuchapishwa. Taarifa hiyo imefafanua kwa kusema katika hali ambapo imani za kidini za muombaji hazimruhusu kujitokeza mbele ya maajinabi pasi na kufunika kichwa, zitolewe picha zilizofunika kichwa lakini zisizoziba mviringo wa uso. Hata hivyo, taarifa hiyo imeongeza kuwa picha zilizo na mitandio ambayo inaficha kikamilifu au kwa kiasi fulani kidevu cha muombaji hazitakubaliwa. Mamlaka za Russia tayari zimewaruhusu raia wake kutumia picha wakiwa wamevalia hijabu wanapotuma maombi ya passport, leseni za udereva, vibali vya kufanya kazi na hati miliki. Bi Sultan Hamzaev, mjumbe wa kamati ya usalama na kupambana na ufisadi ya bunge la nchi hiyo Duma, ameliambia gazeti la bunge hilo kwamba sheria hiyo mpya zitawaruhusu waumini kutekeleza mafundisho yao ya kidini na kuhakikisha pia usalama wa serikali, kwa sababu kama zilivyo data zingine, sura inahitajika ili mifumo ya ufuatiliaji ya video iweze kumtambua mtu. Katika enzi za utawala wa shirikisho la Kisovieti la Urusi, ilikuwa marufuku kuvaa skafu au mtandio wa hijab katika picha za passport. Lakini baada ya kusambaratika shirikisho hilo mwaka 1991, wanawake Waislamu walianza kutumia picha hizo hadi mwaka 1997, wakati serikali ilipopiga marufuku taratibu huo. Mnamo mwaka 2003 mahakama kuu ya Russia ilitoa hukumu kwamba marufuku hiyo haikuwa halali kisheria. Marekebisho ya sheria ya passport ya mwaka 2021 yanaeleza kuwa watu ambao imani yao haiwaruhusu kuvua vazi linalofunika kichwa kwa sababu za kidini wanaweza kuwasilisha picha zilizofunika kichwa. Rais Vladimir Putin amesema Russia ni nchi ya watu wa mataifa na dini kadhaa na inaamiliana na kila mtu kwa heshima, akiongeza kuwa makabila yapatayo 190 yanaishi nchini humo ambapo baadhi yao yanawakilishwa na mamilioni ya watu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameitolea wito wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas ikubali pendekezo la makubaliano ya kusitisha mapigano na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Blinken ametoa wito huo alipokuwa akizungumza na familia za mateka wa Israeli wanaoshikiliwa huko Gaza kufuatia mkutano wake na rais wa utawala wa Kizayuni Isaac Herzog, na kudai kwamba kuna pendekezo barabara sana mezani sasa hivi, Hamas inahitaji kusema sawa.
Harakati Hamas bado haijatoa maoni yoyote kuhusu kauli hiyo ya Blinken. Alipokutana na kufanya mazungumzo na Herzog, waziri huyo wa mambo ya nje wa Marekani alisema Washington imedhamiria kufanikisha makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na harakati ya Hamas. Aidha, Blinken amerudia tena kuelekeza lawama kwa harakati ya Hamas iwapo makubaliano ya kusitisha mapigano hayatafikiwa, akisema na sababu pekee ambayo italifanya hilo lisifikiwe ni Hamas. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani aliwasili Tel Aviv Jumanne kwenye kituo cha tatu cha ziara yake anayofanya kwenye eneo la Asia Magharibi baada ya kuzitembelea Saudi Arabia na Jordan kwa lengo la kufanya mazungumzo na mashauriano kwa ajili ya kutafuta mwafaka wa kusitishwa vita huko Gaza. Harakati ya Hamas ambayo inaaminika kuwa inawashikilia karibu mateka 130 wa Israeli inataka kukomeshwa mashambulizi ya kinyama na mauaji ya kimbari inayofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina wa Gaza kabla ya kufikia makubaliano yoyote ya utawala huo ya kubadilishana mateka. Vile vile, kamishna mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ameelezea wasiwasi wake juu ya unyanyasaji wa polisi wa Marekani dhidi ya wanafunzi wanaoiunga mkono Palestina. Shirika la habari la Iran IRNA limetoa ripoti na kusema kuwa kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alitoa taarifa Jumanne akielezea wasiwasi wake kuhusu ukatili wa askari usalama wa Marekani dhidi ya wanafunzi wa vyuo vikuu wanaofanya maandamano nchini humo kuiunga mkono Palestina. Akizungumzia kusimamishwa na kufukuzwa wanafunzi wanaoandamana na vyuo vikuu vya Marekani, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ameongeza kuwa na wasiwasi kutokana na hatua zisizofaa za maafisa wa kutekeleza sheria katika vyuo vikuu vya Marekani. Ripoti za vyombo vya habari vya Marekani zinasema polisi wa nchi hiyo wanawaburuza chini waandamanaji na kutumia gesi ya pilipili ili kuwatawanya wanafunzi wanaofanya maandamano ya amani ya kupinga mauaji ya kimbari ya Israeli huko Gaza. Maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya kuunga mkono watu wa Palestina na kulaani jinai za utawala wa Kizayuni yaliyoanzia katika chuo kikuu cha Columbia huko New York nchini Marekani sasa imepanuka na kuenea katika vyuo vikuu vingine vya nchi hiyo kama vile New York, Harvard, Texas na Southern California. Maandamano hayo yameenea katika vyuo vikuu vya nchi nyingine za Magharibi ikiwa ni pamoja na Ufaransa, Ujerumani, Kanada, Uingereza na Australia. Vilevile, katika hali ambayo baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni lina wasiwasi mkubwa kuhusiana na uwezekano wa kutolewa waranti wa kukamatwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu, na maafisa wengine wa utawala wa Kizayuni, tovuti ya habari ya Axios imeripoti kwamba wajumbe wa Congress wameionya mahakama kimataifa jinai ICC na kuitaka isitoe vibali ya kutiwa nguvuni maafisa wa utawala wa Israeli. Wajumbe wa bunge la Marekani wameionya mahakama hiyo kwamba iwapo itatoa waranti wa kukamatwa maafisa wa Israeli itakabiliwa na jibu kali kutoka kwa Marekani. Awali Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, alimtaka Rais Joe Biden wa Marekani azuie waranti wa kukamatwa na kufikishwa mbele ya mahakama hiyo ya kimataifa jinai. Kwa mujibu wa gazeti la Haaretz, Karim Ahmad Khan, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa jinai ICC, anajiandaa kwenye kipindi cha siku chache zijazo kutoa waranti ya kukamatwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu Yoav Gallant, waziri wa vita na mkuu wa majeshi ya Israeli. Gazeti la Kiebrania la Yedioth Ahronoth pia limeripoti likimnukuu afisa mmoja wa Kizayuni kwamba kuna uwezekano wa waranti ya kukamatwa maafisa wa utawala huo ikatolewa kwa siri na mahakama ya kimataifa jinai ya The Hague, na wahusika watafahamu swala hilo tu baada ya kusafiri nje ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Na wahusika watafahamu swala hilo tu baada ya kusafiri nje ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu Israeli. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.